Amen. Maji ni ya uhai na maji iko na haja, na pia Yesu alisema Yesu ndiye maji ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuwakaribisha nyote katika ibada ya siku ya leo. Mimi naitwa Bishop Stephen, Bishop in charge of Ntonyiri Diocese. Na kwa hivyo His Excellency the President of the Republic of Kenya, na kukaribisha kwa ibada hii ya leo. His Excellency the Deputy President, hallelujah, and all distinguished guests, Governor wetu tunakupenda, na pia wajumbe wote ambao wako katika ghafla ya siku ya leo. His Grace the Archbishop Dr. David Njuguna, karibu kwa ibada ya siku ya leo unapotuongoza, maaskofu wenzangu na wachungaji wenzangu na washirika wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nitaalika Bishop Sami Kithia, Bishop wa Igembe, aweze kuja kutuongoza kwa maombi siku ya leo. Karibu sana Bishop Sami.
Thank you so much, our host Bishop. Na tuombe. Mungu wetu na Baba wetu, katika jina safi la mwanao Yesu Kristo, tunanyenyekea Bwana tunapokikaribia kiti chako cha enzi asubuhi ya leo. Tunazitubu dhambi zetu mbele zako Mungu wangu, twakusihi Bwana ukatusamehe na ukatusafi tukaweze kukubalika machoni pako. Tunapoianza ibada hii ya siku ya leo Mungu wetu, ili ukawe pamoja nasi. Tunakushukuru kwa ajili ya kusimama na kiongozi wetu wa nchi yetu ya Kenya, kwa ajili ya kusimama na viongozi wa tabaka mbalimbali ambao Bwana umewezesha wote kufika mahali hapa. Tunapoianza ibada hii, kawe pamoja nao, kawe pamoja na viongozi wa ibada hii. Hata bishop wetu tunamkabidhi mikononi mwako, na mabishop na wachungaji wote Baba, na wale wote waliofika katika ibada hii na walio manyumbani wakijiandaa na walio barabarani, Mungu wangu, wakisafiri kuja kuhudhuria ibada hii pamoja nasi. Tunakusihi Bwana ukaachilie Roho wako Mtakatifu ili akaweze kushuka na kuhudumu pamoja nasi. Katusaidie katika kila jambo, Roho wako wa hekima akayatawale mawazo yetu katika jina la mwanao Yesu Kristo. Simama na wasomaji wa neno na hata mnenaji wa siku ya leo, Mungu wangu, ukaweze kumpaka jinsi upendavyo. Roho wako Mtakatifu akaweze kutawala, na tunapoanza ibada hii atakapofika tamati, Mungu wangu, ukiwa pamoja nasi, tutakushukuru. Na ni kwa jina la Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu tumeomba na kuamini. Amen.
Amen. Thank you so much, Bishop Sami. Nafasi hii nataka kuomba His Grace Daktari Dr. David Njuguna atuongoze kwa ibada. Then kutoka hapo tunaweza kuendelea na mambo yengine ambayo imesaliwa. Tumepungukiwa na muda kidogo, lakini it is good. Everything works for good to those who love the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Pea mwenzako high five, umwambie karibu katika ibada ya siku ya leo.
Karibu katika ibada ya siku ya leo.
Pea mwenzako high five, umwambie karibu katika ibada ya siku ya leo.
Karibu katika ibada ya siku ya leo.
Leo ni siku ambayo hata haijawahi onekana katika hii kijiji. Kathelwa semeni haye. Haijawahi onekana tena tukiwa katika kikao kama hiki. Kwa hivyo leo is Grace and also His Excellency. Hii ni kitu haijawahi onekana katika dunia hii. Hallelujah. Hii haijawahi onekana. Si ni ukweli? So as I welcome His Grace, I want to invite the Sunday school ndio iweze kutuongoza katika hiyo mambo ingine. Tunaweza kaa kidogo. Tunaweza kaa. Thank you so much. His Grace. Wacha tuimbiwe na Sunday school, nikukabidhi hiyo mambo ingine yote. Karibu sana His Grace. Sunday school, nafasi ni yenu. We are in Igembe Central constituency, We our MP, a very honorable MP, mtu ambaye anatujali sana, Dan Kiri, a man of the people. Hallelujah. Sisi hapa tumeamua na tumesema Sunday school.
Maisha yangu wamenichokoa chokoa sana tangu nilipoachana na njia zao. Sina mwingine anipendaye ila ni wewe tu. Roho wa Bwana uniongoze, niyashinde majaribu ya shetani. Twende tukasome vitabu vya Nasa, na mimi huwajibu kwa upole. Siku hizi mimi husoma Biblia, sina mwingine anipendaye ila ni wewe tu. Roho wa Bwana uniongoze, niyashinde majaribu ya shetani. Niyaimbe tamkana maovu mengi hapa na pale, pigania wokovu wako, na mwisho tutakuwa washindi, na mwisho tutakuwa washindi. Meza moja tutaketi nao, tukionana macho kwa macho, tutaitwa wana wa mfalme, na mwisho tutakuwa washindi, na mwisho tutakuwa washindi. Na kushinda magonjwa mengi, wengi wauliza maswali mengi, majibu yao yatatoka wapi? Majibu yao ni Bwana Yesu, majibu yao ni Bwana Yesu. Meza moja tutaketi nao, tukionana macho kwa macho, tutaitwa wana wa mfalme, na mwisho tutakuwa washindi, na mwisho tutakuwa washindi. Na kushinda magonjwa mengi, majibu yao yatatoka wapi? Majibu yao ni Bwana Yesu, majibu yao ni Bwana Yesu.
Afanya hivi. Asante sana watoto wetu, tuwapigie makofi na tusimame tuombe. Tusimame kwa maombi. Kitabu cha Ezekieli 18 mstari wa 30 nasema, kwa hivyo